Wanaume wenzangu, wavulana, vijana wenzangu, wale ambao mnapenda kutumia madawa kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume, si maumbile yawe makubwa, nataka niwaambie, unajua ndio maana kwa sasa hivi tuna mashoga wengi sana, wanaume wengi wamekuwa mashoga kwa sababu ya hayo madawa. Unatumia hayo madawa, mwisho wa siku yanakuja yanakuharibu, yanakusaidia kwa muda, alafu baadaye yanakuharibu kabisa, usikie hamu, uzai watoto, yaani mwanamke hawezi kupata mimba. Sikiliza nikwambie, kama ulivyoumbwa hivyo, maumbile yako ni mafupi, ujue kuna mwanamke naye ana maumbile yake ambayo ni madogo na kina kifupi ambayo ameumbwa kwa ajili. Sasa wewe kama unakaa dakika, wewe ni mchovu, kuna wachovu wenzako wapo, tafuta wachovu wenzako. Kwa kifupi, injini ya bajaji haiwezi kaendesha fuso. Injini ya bajaji itasukuma bajaji na injini ya fuso itasukuma fuso. Kwa hiyo tafuta kufanana naye, wewe ni mchovu, tafuta mchovu mwenzako. Hayo madawa usipende kuyatumia. Sijui mnanielewa vizuri. Naweza mkaniona kama sina akili, lakini kaa ufikirie. Furaha ya muda mfupi, sijui unatumia mkongo, unatumia nini ili umkomeshe mtoto wako. Unaweza kumkomesha mwanamke wewe. Wewe unaweza kumkomesha mwanamke. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kaa jikubali, tafuta kufanana naye, maisha yaendelee. Maisha sio magumu kiasi hicho.